Kwa mada ingine. Najua kuna kitu hata mtoto akizaliwa, sidhani mtoto kama anaweza zaliwa tu na aanze kutembea tu hivyo. Lazima aanze kutambaa. Like hii kitu yenye unaona saa hii. Yaani mtu hata hajamaliza 2 years, 2 years hazijaisha vizuri. Mtu ameshajiweka level ingine yenye hawezani nayo. Hiyo narudi nikisema ni Rais huyu Ruto. Ruto saa hii ukae ukijua hujafikia ile level yenye unataka kujiweka. Na mimi nashukuru Mike Johnson, huyo speaker wa nini wa bunge la Amerika, kukataza kukualika kwenda kuhutubia hicho kikao. Kwa sababu gani? Saa hii Amerika imeona na imeangalia vizuri zile promise zote zenye una promise wa Kenya hapa na zile zote unaingia kwa bunge ukiongea ninakwanga vitu za uongo. So saa hii wewe niambie nini kitu gani ulikuwa unataka kwenda kuhutubia wale watu chenye hujai hutubia sisi wa Kenya? Bunge lako tu lenyewe, Member of Parliament imekushinda tu wewe mwenyewe. So wewe unaenda kudili na wale wa Amerika, bunge la Amerika. Unaenda kudili na wale MP wa huko. Wewe unafikiria hata kutoka mimi, by the way, kutoka mimi nione Raila, nani Uhuru, Kibaki, mimi sijaiona wakijiweka mamlaka zingine zenye haziko. Wale watu wako wanajua kuongea. Nikuulize tu mimi, nikiuliza tu mimi nataka kukuuliza wewe. Ni nini chenye Ruto alikuwa anataka kwenda kuambia wale watu chenye hajai promise sisi wa Kenya? Juu ni mara mingi promise zake zimekuwa ni mingi mpaka wale watu wameona promise after promise. Tena ndio zenye anakuja kuleta, ata anataka kupeleka kwa bunge huko kwenda kwa atakuwa rais wa kwanza kuhutubia bunge la Amerika, superpower ndiye anaenda kuhutubia. Mimi naomba ule Johnson, ule speaker, kumkataza kuenda. Juu tena unajua ni pesa ngapi zingetumika? Angetumia pesa ngapi? Pesa ngapi yenye angetumia kutoka hapa na ndege mpaka huko? Na hiyo ni pesa za watu. Alafu anajiweka hiyo mamlaka ya kwanza, atakuwa wa kwanza. Tuseme Afrika mzima, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwenda kuhutubia ile bunge la Amerika. Alikuwa anaenda kuhutubia nini? Na hakuna kitu alikuwa anataka kwenda kuweka huko. Huko ni ilikuwa tu alijua tena ni ukora, ataenda kusema vile Kenya mvua inanyesha mingi, watu wamekufa nini nini, inatakana misaada nini nini, anataka kwenda kupitisha hizo vitu zikuje, wapatiwe pesa tena aweke kwa mfuko. Sasa wale watu wakamuonea eti ndio kwa sababu ule speaker wa Amerika alikataa asiende na ifai aende. Juu uongo zenye anatoa hapa ndio zenye alikuwa anataka apeleke huko. Na ilikuwa inafaa hii date 23 ndio yenye ilikuwa inafaa aende ahutubie wale wabunge wa Amerika. Naye barua mapema ndio wakamwambia, wakamkataa. Juu hakuna level yenye mimi naweza sema. Mimi ni mtu naendesha baiskeli. Sijui kuendesha pikipiki. Nachukua pikipiki nataka kuendesha. Sijui kuendesha, nimejua kuendesha pikipiki. Naenda kwa gari na sijafunzwa. Hiyo ndio ujinga yenye unaona Ruto ako naye. Yeye anajua Kenya imemshinda. Anaenda kuhutubia watu, anataka kwenda kwa bunge la Amerika kwenda kuhutubia watu. Ilhali Kenya yenyewe imemshinda. Promise after promise. Yaani promise zake zimekuwa paka tumezika zingine zingine tujui tunapeleka Lang'ata. Ndio zenye anataka kupeleka huko Amerika kwenda kuambia wale watu. Mimi naambia, nasema najua wazungu wamecontrol Afrika kwa muda, lakini pia wameona na wewe uko too much. Uko too much. Kulika hata watu, kulika yani wale mapresident wenye amekuwa. Hata wakina Robert Mugabe wako kuwa hivi, ndio walikuwa, lakini wako kuwa hivi. Na uko too much. Unaahidi kitu na ufanyi. Alafu wale watu ni wajinga, unafikiri ulikuwa unaenda kwa nini huko? Watakungoja tu uongee vitu zako za ujinga alafu wakuachilie uende. Kuna maswali wangekuuliza, umefanyia nini Kenya? Ni nini umetenga? Na ikafanyika, hakuna. Sasa huko ulikuwa unataka kwenda kuwatengea nini? Na ni watu wenye wanajiweza. Sometimes kuna vitu zingine mimi nasemanga kama kitu imekushinda Kenya, nchi yako imekushinda, wacha kujiweka sasa mamlaka ya juu. Ati ubaki na history. Na already history yako tumeshakuwa nayo, hata mtoto wa nursery wa class 1 atakuandikia history.
Si hata atashindwa kuandikia history. Sasa wewe unatafuta history za nje baadaye ya country yako ndio hauna. Asante.
So Ruto, before umalize, Ruto hakusikia vizuri juu ya hiyo decline ya invitation yake.
Hakusikia vizuri, hata ukimuona venye ako, hata hiyo kitu ilikuwa imemuumiza sana, imemuuma sana. Juu ilikuwa inafaa, alikuwa amepanga. Si unaona ameongeza mkate bei. Ameongeza vitu zile zenye wanajua Wakenya wenyewe wale watu wanaweza afford, ndio zenye alikuwa ameongeza.
Asla.
So kuongeza ndio anatoka sasa aende ahutubie nani? Aende kwa Member of Parliament ya America, aende awahutubie. Na sasa wale wameshaona ni kitu unajua ukiweka na wale watu wanaona wanashindwa sasa ile Kenya kama ndio inalia hivyo, huyu mtu anakuja kuhutubia sisi nini? Na ile ni nchi inajiita superpower. So Ruto alisikia vibaya, si hata alisikia vibaya. Juu anajiweka mamlaka yenye hawezi. Hiyo mimi naweza sema alisikia vibaya. Juu hata vile alikatazwa ni ilikuwa inafaa apande date 23. Hakuwa anaenda kuhutubia wale watu. Hiyo ndio siku yenye amekuja amekanyagiwa tu, na ilikuwa ni jana. Hiyo jana ndio ametumiwa hiyo message, akaambiwa hakuna aweza akaingia huko kwa bunge anaenda kuwahutubia nini. Ndio mimi nakwambia Ruto hata hiyo kitu imemuuma, na usipochunga kesho atakuja kuongeza kitu, atakuja kuongeza ushuru mwingine. Juu hata pale alikuwa amejua nikiingia tu kwa ile bunge la Amerika hapo najua naenda kuambia hivi naongea hivi, juu anakuanga na ulimi. Ataambia hivi kuna pesa atatoka nayo, akikuja atanyamazia. Sasa hiyo ndio kitu mimi nakambianga kaka mtu, mimi katulie tu. Atulie tu, wapangwe na watu wenye walikuwa hapo.
Niache koso. Hmm? Niache koso.
So mimi nikimalizia hivi nataka kuambia Ruto, mimi sijai muita mheshimiwa. Na tena sijai muita president. Nasikia watu wanaita mheshimiwa president. Kuna waheshimiwa wenye hata ukiita saa hii hata wenyewe wanakohoa. Hapo nimemaliza hivi.
Na unajaribu kusema ati alikuwa anaenda tu huko kuomba msaada ama?
Mimi kwangu najua Ruto juu vizuri amesema vizuri, alikuwa anaenda, alikuwa kuna venye alikuwa anaenda kuhutubia wale watu. Na obvious anaenda kwa bunge la anaenda kwa member of parliament ya America superpower, alikuwa anaenda kuwahutubia nini?
Congress.
Si ni Congress? Na ni wizi hiyo, ni direct alikuwa anataka kwenda kuwadanganya, pesa itoke. Na pesa ikishatoka alikuwa anataka kufanyia nini? Hapa alikuwa anaenda juu ya manufaa yake, si juu ya manufaa ya Wakenya. Hivi.
So unamwambia aje?
Mimi nataka kumwambia, najua yeye ni president wa Kenya. Mimi kitu nataka kumwambia saa hii tunajua ni yeye. Lakini kitu nataka kumwambia, amalizane na shida za Wakenya kwanza. Vita za Kenya kwanza amalizane nazo. Za wabunge, za madaktari, za nini, amalizane na hizo vita kwa. Si hata wewe unaacha shida watu, mtu anabiba analia kwa nyumba yako, analia njaa. Na wewe unatoka unaenda kutengeneza kwa mwingine. Mimi nataka kumwambia atulie. Siku tena itafika, atapata tena hiyo njia ataenda. Si bado niende ako kwa kiti. Kuna mtu mwingine ako kwa kiti. Si yeye bado ndiye ako kwa kiti. Sasa atashughuli ataenda. Lakini saa yeye ashughulike na hii maneno ya Wakenya kwanza, asikimbilie kuenda huko.
Sawa.